DJ.
Vijana hoye! Kina mama mupo? Na kina baba je? Mimi nataka kuwapatia salamu kutoka kaunti ya Mombasa, kaunti ambayo watu wa Wajir wako wengi. Hata kule kwangu Likoni constituency tuko nao watu wengi sana, na ni watu ambao wanaamini chama cha Chungwa, chama ambacho kinaongozwa na shujaa Baba Raila Amolo Odinga. Hebu tumpatie mikono yake, maua yake Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hivi jamani, watu wa Wajir, Baba Raila Amolo Odinga. Haya, Jeo nimeona sifa yake sana hapa. Haya vijana oye! Vijana oye! Nimeona Mama Jeo ako na prezo ya kisawa sawa. Asante sana vijana. Nataka niseme tutamshukuru baba kwa mambo ya devolution. Devolution imesaidia North Eastern nzima, imesaidia Wajir. Sasa hivi tuko na gavana pale, gavana ambaye ameleta miradi chokochoko katika Wajir County, na ni kwa sababu ya chama cha Chungwa kikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga kuleta devolution. Zamani Wajir ilikuwa neglected, ilikuwa marginalized, ilikuwa hakuna barabara, ilikuwa hakuna hospitali nzuri, ilikuwa hakuna education nzuri, lakini baba alipigana vita. Ilikuwa safari ndefu sana ya kuleta mageuzi, na leo tuko hapa kusherehekea mageuzi ya kuleta ugatuzi, mageuzi ya kuwa na freedom of expression, freedom of association, mageuzi ya kutuleta pamoja kama Wakenya. Hata juzi baba alipoona kutakuwa na fujo alisema tuungane tukomboe taifa la Kenya. Kwa hivyo nataka niseme tunafurahia kuwa katika chama cha Chungwa, chama cha kuunganisha Wakenya wote, chama kikubwa, chama ambacho kimesema Kenya kwanza, mambo mengine baadaye. Na ndio sababu baba alisema tulete amani katika taifa la Kenya kwa kuunganisha viongozi. Kwa hivyo mimi nasema baba ni kiongozi wa busara. Baba lazima tumheshimu na tuweke structure za nyumba yetu ya ODM.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa karibu.
Omar Mwinyi.
Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa wa Changamwe, mkaribisha Mheshimiwa Omar Mwinyi tafadhali.
Haya, vijana oye! Vijana oye! Haya, sisi tumekuja hapa, tumekuja na salamu za watu wa Mombasa, na wote wamesema wanawasalimia. Mmepokea salamu yao? Haya, sisi tuko kwa chama ya ODM, na ODM vile mnajua ni chama ambayo ilisaidia serikali zote, ilisaidia Rais Moi, ikasaidia Rais Kibaki, ikasaidia Rais Uhuru, na sasa inasaidia Rais Ruto kuweza kufanya hii Kenya yetu itulie. Ni kweli ama si kweli? Na ukweli ni kwamba tuna matumaini